Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumerejea. Unajua kuna vitu vikisemwa, kuna mtu anaweza akaa amini, lakini kiukweli yuko Mungu ambaye anatenda. Sisi tulikuwa tumepata mwaliko wa safari, tulikuwa tunaenda Ruaha National Park pale. Sasa tuliambiwa safari itakuwa saa 7. Tukawa tumejifungasha bwana. Saa 7 tukaenda. Tumefika Kabwe pale saa 7, badala yake tumekaa mpaka saa 10. Ilikuwa mpaka saa 10. Hatuoni mwelekeo wa safari. Sasa yule kiongozi akaja akaniita, bwana kule kuna utaratibu wa safari umekuwa mgumu. Kwa hiyo tunaomba tu waambie watu wako kwamba hii issue imeshindikana. Ila sasa mtachukua hii fedha kwa ajili ya usumbufu. Tukapata pale pesa. Sasa nilivyotoka najiuliza hawa vijana nawaambia nini tena? Ikawa ni ngumu, lakini hivyo hivyo Mungu akanipa ujasiri tukaweza kuzungumza, ijapokuwa hakuna aliyekuwa amelizia lile swala. Hivyo tukapanda bajaji tukawa tunarudi, lakini tukiwa njiani ndugu yangu akanipigia simu. Vipi, mko wapi? Tupo mazoezi hapa. Mimi nipo kanisani. Nikamwambia tunakuja. Ile jamani twendeni kanisani. Uzuri hatukutawanyika wote, tukakusanyana tukaja mpaka hapa kanisani. Nadhani tuliwakuta praise wana mazoezi hapa. Basi kila mmoja alikuwa amekaa mkao wake, mimi nikakaa pale, mwingine kule. Sasa nadhani hata ndugu zetu wakawa wanatuuliza, jamaa vipi hawa? Lakini kila mmoja alikuwa na huzuni yake. Lakini muda sio muda, mchungaji akawa anatoka hapa tunasalimiana. Katika kupiga piga story nikapokea simu. Kupokea simu, bwana mko wapi? Tuko jirani, njoeni gari tayari. Watu wanaweza wasielewe. Watu wanaweza wasielewe mchungaji. Lakini hapo hapo sisi tukasemezana, kumbe hii safari ilituhitaji tuje kwanza kanisani. Sasa mchungaji baada ya kutupa tule mkono, simu zikaita. Mkono tu wa mchungaji, simu ikaita. Yaani sio maigizo, hao ndugu zetu walikuwepo hapa. Basi mchungaji akatutamkia tamko hapa, tukaondoka tukiwa na shangwe, tukaenda pale tukachukuliwa na gari kama kawaida, siti nzuri, kideo, chaji. Unaona sasa mambo ya ngurumo ya upako haya.
Ndio.
Tunafika Iringa saa 9, saa 9 usiku tunapokelewa tu gari kwanza la watalii. Tukashangaa gari la watalii. Wanaambia hamwendi sehemu yoyote, hamwendi kwanza kulala, twendeni hoteli. Kuingia hoteli supu kubwa. Unaweza kujikuta mtu baada ya kufurahi unaanza kusikitika. Kwamba hii supu vipi, mbona nyama nyingi? Basi vijana walikula nyama pale mpaka walishindwa kumaliza. Tukawa tumemaliza ile asubuhi kama kawaida kwenye gari, tukakutana na watu wengine wanatoka Arusha, Mwanza, wapi. Kwa bahati nzuri Mungu alitupa kibali wakatupenda sana. Tumeenda mpaka kule mzee, tukafika. Bana, nikashangaa kijana amelala chumba peke yake cha 60,000. 60,000 peke yake. Kwanza mimi nakabidhiwa room nashangaa, hapo ndo nalala mimi? Hoteli ya kitalii.
Hebu subiri kwanza. Bwana, mimi nawatamkieni nyinyi mkapande viwango. Viwango vyenu vizidi kupanda zaidi. Sawa sawa na neno la mwaka huu, mwaka wa kupanda viwango. Viwango vyako vikaongezeke zaidi. Ndio.
Tunashukuru. Kesho yake tulifanya show siku hiyo. Tukawa na upepo mzuri, Mungu alisaidia. Tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Iringa pale, akatupenda sana, tukapata na picha za pamoja.
Ndio.
Alisema nyinyi vijana njoeni, njoeni kwa nyuma, tukapata picha za pamoja.
Yes.
Usiku huo tukaenda tukalala, asubuhi tukachukuliwa na gari tukaenda mpaka mbugani. Kwenda pale mbugani tukafanya show mbele ya waziri wa maliasili na utalii, Daktari Pindi Chana.
Yes.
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 Yes, na Safari TV kama mliangalia tulionekana.
Jamani. Ngurumo ya upako hiyo.
Kwa kweli tulikula nyama za porini. Tulikula nyama kweli kweli, ndugu yangu, midomo ilichanika.
Ndo kabisa niliumwa nikawa sitaki hata mpaka sasa hivi nikiona nyama sijisikii, natamani mchicha mchicha tu. Tunashukuru Mungu hatujaishia hapo. Kuna kitu kipo hapa. Kuna kitu kinaitwa Kusini International Trade Fair and Festival. Nadhani kama mnavyoona picha hapa, na mgeni rasmi atakuwa Daktari Tulia Ackson. Nako huko Matema tumeitwa.
Ngurumo ya upako hii sasa.
Nako huku tumeitwa. Kule tulikuwa mbugani wanyama simba, huku maji. Huku maji. Samaki, samaki. Kwa hiyo tusiwe na maneno mengi. Pastor. Hatukuweza kuonana, lakini tulifanya vizuri kwenye mashindano.
Ndio.
Tulifanya vizuri kwa kweli na tulipokelewa baada ya kutoka kule, tulipokelewa na kanisa. Tukafurahiwa, tunashukuru Mungu, tukaendelea kuombewa, lakini kuzidi kuwekwa mikononi kwa Bwana, na ndio maana hizi fursa zinazidi kuonekana na kutokea.
Yes.
Sisi kwa namna ya pekee tuseme tunashukuru madhabahu ya Ngurumo ya Upako kwa kuzidi kutuombea na kutuweka mikononi zaidi mwa Mungu. Tunawapendeni sana, tunashukuru kwa maombi na upendo wenu, kwa sababu tunaamini sisi peke yetu hatuwezi, bali ni kwa maombi ya nguvu kutoka kwenu.
Yes.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru mno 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 mno.
Asante sana. Na niliambiwa mlishika nafasi ya pili.
Yes, yes. Ndio.
Niliambiwa mlishika nafasi Mbeya. Ilikuwa ni sijui nyanda za juu kusini, sijui wapi.
Yes, yes. Kusini kote kulikuwa na ngoma za Njombe, sijui Sumbawanga, Mtwara, Ruvuma. Tuliwapiga chini kweli kweli.
Yes. Yes, yes, yes.
Vikundi 300
300. Vikundi vilikuwa 300 na hawa vijana wa Ngurumo ya Upako wakawa namba 2. Jamani, sio jambo la kitoto hilo. Mpigie Yesu makofi mengi mengi.
Na kitu ananikumbusha hapa ndugu yangu, na kitu ananikumbusha ndugu yangu hapa. Lakini pia tumechaguliwa kwenye Tulia Street Talent.
Ndiyo.
Itakuwa kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 27 hii.
Ndiyo.
Lakini tunaingia kwenye fashion, tutaingia kwenye uchekeshaji.
Ndiyo.
Yes, na uimbaji.
Ndiyo.
Tulia nini Kiingereza hichi? Street Talent Competition.
Kabisa.
Kwa tarehe 25 pia tutakuwepo pale Uhasibu.
Uhasibu.
Tunapeleka fashion, lakini pia uimbaji pamoja na uchekeshaji. Tupo na huyu anafanya stand up comedy pia.
Yes, yes. Unafanya stand up comedy?
Yes.
Jamani, tutasikia baadaye au tufanyeje?